Lakini mpinzani pamoja na mashabiki baadhi yao wamesema hawajaridhishwa. Wewe umebebwa kwa sababu umecheza uwanja wa nyumbani, kipi ambacho nasema?
Kwani Meja Simunyu kesho anaandaa tena? Kama anaandaa tena ajiulize. Mimi kazi yangu kupigana, niliongea mimi ndo chama wa ngumi. Si niliongea mimi, mlikuja kule? Mimi ndo chama wa ngumi. Huyu alikuwa anacheza na mabondia line line, hajakutana na mimi. Mimi timu pacha, kina Gudraki, wa kina Jento wa Mawe, Alimwelange, ndo sisi hapa mafundi wa ngumi. Kwa hiyo yule mtoto mdogo sana. Hey.
Licha ya kusema mtoto mdogo, wewe fundi wa ngumi, bila shaka umeona challenge fulani. Kipi ambacho ulikuona anakutatiza ama alikuwa anakupa tabu au hakuna?
Amna, ni bondia mzuri ambaye ametokea kwenye amacha, sio mbaya kivile, ni bondia mzuri. Ila nimesema hajakutana na sisi ma professional. Nilisema hivi, mimi sijalisi, hichi ni kipaji. Tumeelewana? Uwezo wote nilofanya ni huyu mamangu. Sawa, Zahara Michuzi, pamoja na kocha wangu Salema Kuka, pamoja na kocha wangu Shemawazo na meneja wangu Boali Box Foundation. Hii yote ndio inaweza kunifanya nimekuwa bora na halmashauri yangu yote kiujumla ambayo imenisupport pamoja na mkuu wangu wa wilaya Jackson Kioga. Hey.
Na katika raundi za mwanzo ulicheza tofauti na katika raundi ya mwisho, ile ilikuwa inatokana na nini?
Kutokana na yeye mchezaji mpinzani wangu alikuwa anabadilika. Kwa hiyo kuna muda lazima nimchangamkie, kuna muda lazima nicheze naye kikatili. Mimi nimemkaribisha rasmi kwenye professional. Nisikie mimi amacha sijui. Mimi nimesema hichi ni kipaji. Mimi kurupu tu nimeanza pro. Umeelewa? Ndio hivyo. Mimi mechi zona zote nimetoa sare, wamepewa kwa majaji. Umeelewa eh? Na wanajua. Hata wewe unajua.
Meneja, mkuu,
Nani mkurugenzi?
mkurugenzi, samani mkurugenzi, bila shaka ni mdau mkubwa wa masumbwi, mdau mkubwa wa Charles Chilala. Ushindi huu umeupokeaje?
Kwa kweli ushindi huu nimeupokea kwa furaha sana. Tunaona jinsi gani vijana wetu wa halmashauri ya mji Ifakara wana vipaji na wanajituma. Kumbuka huu mchezo ni kama ajira. Kwa hiyo anawahamasisha vijana wengine wenye talent kama yake waweze kuingia na wasiogope na kuona kwamba hata Ifakara tunaweza. Vijana hawa wawili Chazi na mwenzake Peter wamekuwa msaada mkubwa sana katika halmashauri yetu. Tunapopata majanga kama ya mafuriko, kuwapigia simu muda wote wanajitokeza, wanakuja kukupa support. Ni watu ambao na sisi kama halmashauri na serikali tumesema hatutawaacha nyuma. Yaani mguu kwa mguu mpaka Urusi tunaenda eh? Yes, tunaenda.
Swala lililopo kutokea Ifakara tunaona mabondia ni wawili tu, Peter na huyu Charles ndo mara nyingi wanaonekana. Nyinyi kama uongozi kutokea kule mmejipangaje katika kuhakikisha mnawainua vijana wengine ili mradi mzidi kutangaza ama mzidi kuitangaza wilaya ile, bila shaka na wadau wengine waweze kujitokeza kwa wingi kutokea kule?
Aha, hao mnaona wawili ndo wamekwiva, lakini kuna wengi zaidi ya hao wanaendelea kupikwa na walimu wetu na wenyewe mtakuja kuwaona kwenye mapambano yajayo. Kwa hiyo huu ni mwanzo, yani mwanzo huu ndo mwanzo mwingine unakuja. Hawa ni wachache wa wengi wanaojifunza sasa kambini. Na sisi kama halmashauri ya mji Ifakara tunahakikisha kwamba tunawaweka kambini na tutawapatia vifaa vyote vinavyohitaji mchezaji aweze kuperform vizuri. Serikali ya Mama Samia haijamwacha mtu, na mnajua swala la michezo liko katika ilani yetu ya chama. Tutawashika mkono kwa mkono mpaka duniani. Huu ni mwanzo kwa wengi ambao tunawapika pia.
Mi kwanza kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi, kwamba hii ni mchezo. Asiyekubali kushindwa si mshindani, ila na imani nita revenge. Huku ni kwao. Mimi najua tayari pale kuna mtu ameshapangwa. Si unajua? Kuna mtu nilimuona chini. Si unajua eh? Kwa hiyo haya yote na imani ni michezo, na hii ni michezo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Kwa hiyo tumshukuru yeye.
Nani ambaye umemuona? Kwa sababu mashabiki wengi wameona kile ambacho umekifanya na wengi hawajaridhishwa na matokeo ambayo yametokea. Unaweza ukawapa neno la faraja?
Mashabiki wangu kwanza nisiwavunje moyo. Huu ni mchezo. Na wajue katika mchezo kuna mshindi mitatu. Kuna kupigwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo niwaombe radhi mashabiki wangu, huu ni mchezo. Nimepigwa na ni kweli nakubali nimepigwa, ila sijui niseme nini, ila ni mchezo. Niishie hapo tu brother.
Shukrani. Kocha, sema chochote kulingana na matokeo.
Mimi nataka niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game vizuri, isipokuwa wao washaiona rekodi ya Bwana Chuga. Huyu Swahibu wamecheza mechi 9 hajapigwa hata mechi moja. Kwa hiyo wao inawauma, wengi inawauma hiyo rekodi. Kwa hiyo wao wameamua kuiharibu, lakini tunasemaje? Sisi siku zote Firestone tunasema mashabiki ndio wanaojua tulichokifanya. Na sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, haki ya mtu haidhulumiwi. Basi tuombe, tuangalie yajayo yatakayokuja, tutafanya kitu kizuri zaidi.
Nadhani mashabiki pia wameona mchezo, kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakasema lolote kuhusu hili. Nadhani mashabiki wangu wameuona mchezo, wao ndio nikifika nyumbani watanielekeza, watanirekebisha. Kwa hiyo huu ni mchezo.
Na sio mashabiki, hata wao wenyewe wanajua kilichofanyika na kilichofanyika ndani ya ringi kila mtu akishuhudia. Kwa hiyo majaji ni watu, refa ni mtu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.